Na siku yake. Mimi Pacome kwangu mimi itakuwa ni Jumamosi asubuhi, kwa sababu sasa hivi bado na mambo mengi, shughuli za kiserikali, msemo wa Doto Magari, ambazo zinanifanya nisifanye hicho kitu. Lakini Jumamosi inshallah kuanzia saa 3 pale nadhani nitakupigia simu, alafu tutakutana Sinza saluni pale, alafu utaona unyama kichwani. Yeah.
Ama kwa makuu yenu bwana, makombe ni mengi sana do. Ni fahari kiasi gani kuona makombe yenu ya mwaka 1989, 87, 85?
Cha kwanza watu wetu wametokea kumbukumbu ambazo zinaishi. Kwa sababu mimi sikutegemea kama nitakuja hapa afu nitakutana na makombe mengi, yani ya miaka hiyo mengine mimi sijawahi kuyaona. Nimefika hapa nimeyakuta. Ni kwamba Yanga wana ile uthamini wa kitu kwamba hata kama ni kidogo kinatakiwa kikae kwa ajili ya vizazi vijacho. Unajua juzi tumefikisha miaka 89. Miaka 89 ni mingi sana. Kuna makombe hapa ya mwaka sijui 91, sijui 92, wengine labda ndo tunazaliwa, tunakuwa tumeyakuta. Na tunafurahi na tunaona faraja kwamba tunapokuja Jangwani sasa hivi tunakuta kumbukumbu ambazo zinaishi na zitaendelea kuwepo. Yeah.
GSM Day mambo yalikuwa mazuri, Aziz Ki mambo mazuri, Maxi mambo mazuri, Baka mambo mazuri, Pacome Waarabu wameshafika jana na wameahidi watawafunga goli 2 Young Africans.
Unajua Pacome ni mtu ambaye anaamua matokeo kwenye mechi za kimataifa. Na ndio maana tukasema hapana, sisi mechi yetu ambayo ni ngumu sana ni hapa na Belouizdad, kwamba tunafanyeje, nani huwa anafunga, kwa sababu Pacome ukiangalia mechi zote mbili yeye ndo anaamua matokeo. Sisi kama wananchi, sisi kama Watanzania, yani nadhani hii mechi ni ya Kitanzania, sio tena ya wananchi, sio wana Yanga, ni ya wananchi wa Kitanzania wote. Tukaamua hapana, mwenzetu anapaka bleach afu akiingia uwanjani anasumbua sana watu, watu wanabaki wanahema. Basi acha na sisi tupake bleach tuhakikishe kwamba siku hiyo Pacome kama ilivyokuwa Max Day, Max Day alifunga goli 2 siku yake. Nadhani Pacome Jumamosi ataamua sasa Mwarabu afe 3 au afe 2, afu tuondoke na pointi 3.
Ile kauli yao walisema wamekuja kuwafunga bao 2 Yanga.
Yaani waifute kwa sababu tulivyojiandaa na mazoezi yanapoendelea Vicky Town. Wakikakaa vibaya sana Waarabu watakula 5. Wakikaa vibaya Waarabu wanakula 5, lakini mimi nachoomba kwa dozi ambayo naiona ya Gamondi ile Waarabu wanakula 3.
Hapo sasa hivi Gamondi ana sifa.
Sasa si unajua mnara siku zote, unajua mama juzi juzi alizindua mnara wa 5G. Kwa kama alizindua mnara wa 5G, inatakiwa sasa kocha wetu naye apambane kwamba tunaenda sawa na kasi yetu, kwamba upepo ukienda huku tunaenda 5G. Siku mitandao ikizingua tunasoma 3, tunasoma tu, muda mwingine unakuta simu inakata kabisa network. Ikikata network ujue hiyo ni sare sare ya Yanga. Yeah.
Tumemwona Guede ametia fatha kuelekea katika mchezo dhidi ya CR Belouizdad, ama Guede ameanza balaa lake.
Nakumbuka the first unanioji kuhusu Guede, uliniambia kwamba tumepigwa au tujapigwa. Nikakuhakikishia nikakwambia Guede ni mtu, kwa sababu unajua hajacheza almost karibia miezi 4. Nadhani nimeona juzi vile vichwa vyake vinaweza vikabomoa ukuta wa Bunju kule, kwa sababu alikuwa akipiga kichwa hata kipa kufuata ule mpira anaona shida. Nadhani angeendelea kazi ya dakika 90 alikuwa anaondoka na mpira. Lakini hii yote ni kwamba natamani sasa Jumamosi Guede aanze kipindi cha kwanza, wampe hata dakika 70 hivi. Alafu tusome mchezo na Waarabu, tuangalie je, kama pale aliweza kufunga 2 kwa Waarabu anaweza kuhimili hili joto. Alafu baada hapo ndo Watanzania wataondoka na majibu kwamba Guede ni mtu au sio mtu. Kwa sababu juzi walisema oh, wamekutana na vibonde wadogo. Hapana, polisi tumewapiga, sisi ni wananchi. Lazima muangalie polisi tumewapiga na tumewafunga tena mnara ambao ni mkubwa wa kurudisha hata moja. Sasa Jumamosi namhakikishia kabisa Guede ana goli lake. Kama sio ana goli lake basi ana assist ambayo anatoa kuhakikisha kwamba tunafunga.
Mkiwafunga 5-5 kuna watu wanasema mnawafunga vibonde.
Hapana, unajua kama mtu anasema tumewafunga vibonde basi alete timu yake, kwa sababu sisi unajua si hatuchagui, afu hatudeki. Hatukatai timu yoyote kwamba inayokuja sisi tunacheza nayo. Yaani hata kama kuna wenzetu wale wanasema oh, sio dira nini maneno mengi, walete timu uwanjani afu tucheze nao tuangalie ni timu mbovu au dhaifu au ni wa kwetu. Tuwe tunamaliza mchezo. Yeah.
Mtani amesema nyie wa shamba mnahitaji jina la mchezaji, kwa nini msiite labda kama wao do die na maneno mengine?
Unajua sisi, unajua Tanzania tuna kitu ile kuishi na wachezaji, si unaelewa? Mchezaji anapokuja Tanzania, nadhani hata wa timu tofauti ile, huwa anatamani asiondoke kwa sababu tunampa thamani kubwa kuliko wazawa wetu. Nakupa mfano mzuri, kipindi Lastborn kaondoka alikuwa ni Mayele Lastborn, akati kaondoka.
Kwa hiyo lilitoka kwa Faisal kana kwa Mayele.
Ehe. Kwa yeye alivyokuja hapa hakuna mtu alikuwa anamjua. Wananchi tukampa tagi nyingi sana mitandaoni, tukampa shavu akawa anafunga. Alivyoondoka akaanza kumisi bata la Tanzania kwamba sasa hivi ningekuwa wapi kinaogelea, ningekuwa nakula bata, ningekuwa nakula nini.
Kaondoka majini.
Hatujamtupia majini.
Yaani ile ni kwamba ile kilo kinamkoleketo. Unajua kwenda kwa Mwarabu piramidi kule afu unaishia kupangwa sabu au saa zingine upangu, unakalia unashika simu za wachezaji. Rafiki yangu kile ni kipaji ujue. Kwa sababu mwisho wa siku anaumia, anasema basi bora ningebaki Jangwani. Nikala naona Kanani. Sasa hivi wenzake wanakula bata kwa sababu mpira huu hapa endapo Mayele labda angekuwepo. Akakutana na Aziz Ki, akakutana na Guede, akakutana na Pacome, akakutana na Max, akakutana na Yao Yao. Nadhani ingekuwa ndo good performance kwake kwa mwaka huu. Lakini kaondoka kipindi ambacho yeye mwenyewe naamini anajuta. Kwa sababu yeye mwenyewe ashasema Yanga hii ya Max, Yanga hii ya Pacome, Yanga hii hapa Yao Yao. Sidhani kama kuna Yanga itakuja kutokea. Na ndio kitu kinachomuumiza kichwa. Yaani unajua yeye alihisi kwamba hatutopata wale mbadala kwa sababu tulizoea yeye ndo anafunga, lakini sasa hivi kila mtu anafunga. Ukikaa vibaya hata Mwamnyeto pia anafunga.
Doro, tumzungumzie Mudathir Yahya Abbas. Amekuwa na performance bora sana, mechi tatu mfululizo anafunga dhidi ya Dodoma, dhidi ya Prison, akaenda kufunga tena dhidi ya Geita. Unazungumziaje performance yake? Dhidi ya KMC pia anafunga.
Kwanza mimi napenda kumuita Mudathir Varo of Zanzibar, thamani ya Zanzibar. Kwa sababu Varo of Zanzibar, yani hilo jina ndo nimempa, yani thamani ya Zanzibar kwa sababu ni mtu ambaye mimi akicheza mpira Mudathir unajua na enjoy sana. Yaani katika mafansi ambao ni wa Mudathir basi mimi namba moja. Yaani napenda uchezaji wake afu umetulia, hata kama atafanya makosa, atafanya mistake yote uwanjani, atahakikisha kwamba anatoa assist au anafunga. Na ndio kitu ambacho huwa nakiona kwenye mechi ngumu. Yeye anaamua tu matokeo kwamba liwe moja, liwe moja, liwe mbili. Kwa mfano juzi tumecheza na KMC. Alidi mwenyewe nadhani akiona interview atakumbuka. Alinifuata pale jukwaa kuu akaniambia, Dori tunafungwa ngapi? Nikamwambia tunafungwa tatu. Akaniambia tukifungwa tatu nakupa 200,000. Na hajaituma mpaka sasa hivi.
Kachanywe.
Kaacha nyoya. Mimi aliniambia kabisa, alinifuata, yeye mpigie simu mwambie Dori alikwambia tunafungwa ngapi? Nikamwambia mnafungwa tatu. Baada ya zile goli akanipigia simu akaniambia Dori wewe ni mchawi. Sasa ni kitu ambacho amekiona kwa Mudathir. Unajua Mudathir ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye anatulia. Yaani akiamua kufanya jambo lake anafanya, akiamua kuzungusha anazungusha. Na ndio kitu ambacho mimi nampendea, ni mtu anajitoa kwenye timu yake. Na nashukuru Mungu aga akinyanyua simu anakumbusha Azam, vipi mlisema mtanipigia?
Na kumbe ile simu ni Azam.
Kwamba kipindi amefanya mistake kidogo, unajua Azam alimwambia katulie kwanza tutakupigia simu. Mwisho wa siku ikaambatana na barua ile ya thank you. Kwa hiyo waga anawakumbusha kila akifunga, nashukuru Mungu, vipi mtanipigia? Ndio swali lake ile. Kwa mimi maana yake.
Kwa hiyo ndo maana yake.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu akifunga nafurahi, namwombea Mungu na huwa anashangilia sana kuhakikisha kwamba lile joto alilokuwa analivuja pale Azam kalileta Yanga, na ule ni uwanja wake, kwa hiyo anaujua titi for tat. Yeah.
Kuna watu wanasema Mudathir anavyopiga zile simu kama anawashtua kwa Al Ahly, Pyramid, Mamelodi, TP Mazembe na timu nyingine kubwa kwa jamani, nipo huko
Hapana, anawashtua wale wale. Yaani ile jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kula pembeni. Alafu ni kile kile kiwanja ambacho kinatumika sasa kwamba jamani niko kwetu hapa na nimerudi, vipi mna uwezo tena? Hawana. Wanabaki tu kububuja kwa sababu waliamini labda sijui atapotea atafanya, lakini Mungu, unajua Mungu hatoki mbali, Mungu hatoki, sio wetu, Mungu ni wetu sote. Kwa kaamua sasa hivi ndio nyota yake. Sasa mimi nashukuru Mungu, ninachotaka sasa Mudathir hata afunge goli 10.
msimu huu.
Msimu huu.
Ashindane na Zanzibar Finest Faisal Salum Mtoto.
Yaani hapo piga garagaza. Faisal lazima apitwe. Yaani
Ana goli 8 fedha.
kwani Azizi ana ngapi?
10.
Mudathir ana ngapi?
6.
Bado goli ngapi?
2.
Tuna timu hapa mbeleni. Mudathir atafunga na utakuja kuniambia.
Kwa kuna mtu mwingine anafunga tano.
Yaani kuna mtu sio, yaani kuna mnara hapo unazunguka sana hapa. Kuna mtu kuna siku atakula 7. Tutahama, tutakuwa tunahamia wiki. Tumetoka siku 5 sasa za kazi, tunahamia wiki nzima na siku 2 za mapumziko.
Kwa hizo saba kuna zitamia kwa jirani ama saba zitaanza kwa KMC.
Atakayeingia kwenye mfumo wote. KMC ashakula 3. Kwa hiyo tunasubiri mzunguko wa pili umeanza. Kwa hiyo yoyote yule atakayeyumba, atakayesema chochote, ipo siku mtu atakula 7. Hapa hapa yeye.
Kwa Yanga hii.
Haiwezekani kama ni jirani au rafiki zake na majirani au ndugu zake na majirani. Lakini ipo siku mtu atakula 7.
Shukrani.
Amina.